Hongera kwanza kwa kuingia hatua ya makundi.
Hiyo ndio ilikuwa muhimu.
Kiwango cha kilichokufanya kwenda umeingia makundi cha leo umekitazamaje?
Kiwango ni excellent, superb kabisa. Unajua ndugu yangu, leo usione kwamba tumetoa draw. Hii ilikuwa mipango ya meneja wetu, kwa sababu tulishakuwa na
Hamna shida.
mtaji wa magoli 3. Kwa hiyo leo tulikuja kucheza relax game. Leo tulicheza relax, tulikuwa hatutaki kushinda, yeye ni sisi wenyewe tulikuwa nataka tucheze mpira samba. Sasa hivi unajua, sasa hivi tunacheza mpira samba, mpira samba, mpira matatu. Kwa hiyo leo tulikuwa nazigonga gonga tu, umeona bwana. Kwa hiyo kwa ujumla, cha muhimu ilikuwa kwamba tuingie makundi. Tumefanikiwa na tumeingia makundi kwa aggregate ya magoli 3, ambayo upande wa pili cha bure hawajafikia hiyo aggregate pia. Kwa hiyo sisi ni bora,
Ukisema uchabule ni unamaanisha wakina nani
si wao wanapenda cha bure, kila kitu wanataka cha bure, ndio sasa hivi wanavyoitwa. Hiyo sio hiyo timu ya wachabure.
ambao ulisema hawatafika makundi?
Na mimi unajua mwandishi, unaponiuliza hivyo, yani wamechokoza nyuki kuingia makundi. Mimi ningesema kama wangekuwa na akili timamu wangeishi hapo hapo.
Kwa nini una
Hawana timu ya kucheza makundi, timu ya kucheza makundi hawana.
Lakini jana simeona wameshinda pale, wameshinda.
Sasa wameshinda. Umeniuliza swala zuri sana. Wameshinda kwa mbinu zipi? Labda unisaidie.
Si za kucheza.
Dakika 16 lile goli lililofungwa ilikuwa halali si halali la Silver Striker? Kwa hiyo wamebebwa, ndio kawaida yao kubebwa, hata ligi za ndani wanabebwa. Kwa hiyo hiyo wamebebwa. Ile goli la Silver Striker lilikuwa la halali.
Lakini ndani palikuwa na mwamuzi ambaye alikuwa anaongoza mpira.
Sasa wao si ndio kawaida yao kucheza na bahasha? Wao kucheza na bahasha ni yani ndio hulka yao. Hata ligi ya ndani wanacheza na bahasha, wanadhamini timu 8, yani ndio figisu zao. Lakini wakicheza fair play hawachukui ubingwa.
Sasa furaha yako ya wewe kusonga nao makundi inakuja inatoka wapi ama inakuja kuja?
Mimi naona watailetea aibu taifa la Tanzania hao cha bure.
Ukikutana naye hata kuaibisha na kurudisha nyumbani
Mimi kwanza hawezi yani akikutana na mimi kimataifa na mtwanga hapo ligi ya ndani sawa, kwa sababu kuna chawa lao tuko naye, kuna chawa wao tuko naye. Ligi ya ndani sawa tu, atatufunga mpaka huyu chawa aondoke.
kule.
Kule kimataifa tunamtwanga tena vizuri sana, kwa sababu huyu chawa baadaye, huyu chawa katika kimataifa hana shida, ila shida yake yeye tufungwe na nyuma mwiko, ndo shida yake.
Huyo chawa ni nani? Okay,
Yaani yeye furaha yake kufungwa na nyuma mwiko.
Ndio. Tuzungumze kiwango cha timu yako. Umekitazama, umekiona, tayari umeshaingia makundi. Unautazamaje safari yako kimataifa?
Timu yangu mimi nimeridhika nayo. Timu ni nzuri, technical bench tunaiamini, kocha Matatu tunamwamini. Na narudia leo style aliyokuja nayo ilikuwa style ya kucheza mchezo wa kurelax. Kwa hiyo sisi tuna 100% tuna imani na kocha wetu na wachezaji wetu.
Tutegemee ubingwa kutokea Tanzania.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu, timu tunayo, na sisi tuna hamu sasa hivi ya kuja kumkabidhi Mheshimiwa Rais kombe hilo. Unajua katika Tanzania kila kitu sisi ndo cha kwanza. Hao upande wa pili wanaiga. Kwa hiyo kila kitu watafanya kuiga. Sawa ndo mwandishi? Kwa hiyo sisi ni mfano kwa kila kitu.
Kwa hiyo hata kombe mtaanza kulileta nyinyi, wao ndo wanapata.
Ndio ilivyo. Hawawezi kuchukua kombe bila kuchukua Simba. Makombe yote ya kimataifa Simba ndio imetangulia. Ukizungumzia Eastern Central Africa na zote hizo, na pia fainali ya Afrika sisi ndo wa kwanza kuingia mwaka 93. Kwa hiyo sisi tumeingia fainali ya kafu mara 2.
Basi mimi niwatakie kila la heri katika maandalizi, mtuletee ubingwa.
Asante sana, asante sana.